Mchana wa leo Roho Mtakatifu ni mwaminifu na amesema leo analo jambo jipya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni majira mapya. Wale tuliokuwepo hapa jana tulipita namna fulani katika kujifunza neno la kwamba kuna namna ya kusimama katika nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna ya kuwa katika nafasi zetu ili Bwana akukute hapo. Haleluya. Habakuki anasema basi nitasimama kwa zamu yangu ili nipate kusikia kile atakachoniambia. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatusubiri katika zamu zetu, kwenye assignment zetu, kwenye namna alivyotuita, kwenye namna anavyotutumia. Ni lazima tuwe sambamba na zile nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa usikae mkao wa ovyo ovyo tu. Hakikisha unakaa katika mkao wa kujua kwamba hapa nilipo, hiki ninachokifanya, hili ninalolitenda ni sawa sawa na mpango wa Mungu. Haleluya. Na ndani ya mpango wa Mungu hamna kinachoharibika. Haleluya. Ndani ya mpango wa Mungu hakuna kinachochelewa. Ndani ya mpango wa Mungu hakuna kinachopotea. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu kama unamuelewa Roho Mtakatifu mchana wa leo. Haleluya. Wale wanaoandika somo letu la leo linasema katika majira mapya tafakari au zingatia misingi ulikotoka. Katika majira mapya zingatia au tafakari misingi ya kule ulikotoka. Kwa Kiingereza kama unaandika dealing with my foundations. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika majira mapya Roho Mtakatifu anasema usije ukajisahau, ukumbuke misingi ulikotoka, ili kwamba majira haya yakukute na yakutendee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Misingi manake nini? Misingi manake ni pale kitu kilipoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema msingi wa nyumba manake pale ambapo nyumba imeanzia na iliposimama. Na sisi kama wanadamu tuna misingi tulikotoka. Haleluya. Tukisoma kitabu cha Mathayo tunaona pale ukoo wa Yesu unaanza kuelezewa kuanzia wakati huo. Haleluya. Ina maana kwamba unatafutwa msingi kwamba Yesu mpaka aje azaliwe alipita kwenye vizazi hivi mpaka akaja kutokea. Haleluya. Hali kadhalika na mimi na wewe ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. These people, can you stand up and go there? Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia mchana wa leo tuna rafiki yetu, sema tuna rafiki yetu. Ambaye ndo atatuongoza katika tafakari ya leo jinsi ya kuangalia misingi tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutatafakari kwa ufupi, lakini atatusaidia sana huyu ndugu ambaye taarifa zake tunazipata kwenye Biblia, Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 9 na wa 10, lakini kwa sababu ya muda tutasoma hiyo miwili. Ukienda nyumbani soma ile habari yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati wa Kwanza, aliyepata naomba asome mstari wa 9 mpaka wa 10. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hamna aliyepata mpaka hapo?
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akimuita jina lake Yabesi, akisema, ni kwa sababu nalimbaka huzuni. Huyo Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema, Lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia wengi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenifunika na ugomvi, ili nisiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Neno hili au somo hili au taarifa hii si ngeni kwako. Haleluya. Sisi tunajua habari ya Jabez. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo Roho Mtakatifu anataka tuwe makini sana Kuangalia mistari hii miwili kwa sababu lipo jambo litafanyika kwangu na kwako kama lilivyofanyika kwa Jabez. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mambo yanajitokeza. Huyu Jabez anasema, Biblia inasema ili jina alipewa na mama yake kwa sababu alimzaa katika huzuni. Manake Jabez manake ni nini? Ni huzuni. Haleluya. Akajikuta katika familia na ndugu zake, lakini yeye jina lake anaitwa Jabez. Akimuuliza mama yake anasema nilikuita hivyo kwa sababu nilikuzaa katika huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini majira yalipofika, majira kama haya ya kuinuliwa, majira ya kubadilishiwa, akasema hapana, kwa majira haya na hii jina la huzuni sitavuka. Haleluya. Kwa majira haya na huu msingi mbovu uliojengwa kwangu sitavuka. Kwa vazi hili sitavuka. Ni lazima kwa namna fulani nimtafute Mungu, nimlingane Mungu ili nipate kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya kiroho, watu wa Mungu, yanatuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Nadhani tumesoma katika asubuhi kwenye Sunday school. Usione mambo yanatokea hivi, mambo yote yanayotokea hivi yametoka katika ulimwengu wa roho usioonekana. Bwana Yesu asifiwe. Yanatoka katika ulimwengu wa nuru, yanatoka katika ulimwengu wa giza, ndio yanakuja kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mojawapo ya misingi mikubwa sana ambayo inatutambulisha ni majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye Biblia tunamwona Mungu mwenyewe anawapa watu majina na kuna wakati anawabadilisha majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu Ibrahim hakuwa Ibrahim kwanza, alimuita nani kwanza? Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipompa agano kwamba awe baba wa mataifa mengi, akamwambia sasa jina hilo ni lazima likae vizuri, lilingane na ile future yako na destiny yako. Sasa utaitwa Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kama unamuelewa Roho Mtakatifu piga makofi na tafakari. Haleluya. Yakobo rafiki yetu tunamuita Yakobo. Unajua maana ya Yakobo? Maana yake mdanganyifu. Na hiyo Yakobo alipewa wakati wanazaliwa. Mama yake alipomzaa walizaliwa mapacha, Yakobo na nani? Na Esau. Lakini kimsingi wale wakunga waliokuwa wanamzalisha mama, kimsingi Esau ndio alikuwa nini? Ndio kulwa, ndio aliyezaliwa kwanza. Wakashangaa mtoto wa kwanza wanapokea, mtoto wa pili amemshika mwenzie nini? Mguu. Katoto wako jamani. Ako ni katoto au kajamaa fulani? Yaani alikuwa anapambana naye kwamba yeye azaliwe wa kwanza. Yaani amshike mguu avute nyuma Esau, yeye azaliwe afu atajua mwenyewe atakavyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakunga akasema jamani hiki ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Taarifa zilipomfikia baba yake Yakobo anaitwa nani? Isaka, si ndio? Akamtafuta uso wa Mungu, Mungu akamwambia hao sio watoto. Hao ni mataifa mawili yanayopambana. Haleluya. Kwa toka tumboni wanapambana mataifa mawili, nani atakayekuwa mkubwa? Baadaye tunajua historia yao, si ndio? Wakakua, huyu mwingine akawa si mfugaji, mwingine akawa mkulima. Siku ya siku Yakobo, kwa sababu jina lake maana udanganyifu, anawinda kile kitu kwamba lazima yeye ni mzaliwa wa kwanza wa haki katika ile, japo kama yeye ni doto. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa kwa kujua kwa kutojua, siku akaja na njaa yake, si ndio? Hey, una njaa? Nipe uzaliwa wako wa kwanza, nipe haki ya uzaliwa wako wa kwanza nikupe dengu. Jamaa akanywa dengu, akaacha uzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo huyo mdanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo pale ndani yakawa magumu sana. Haleluya. Wakaendelea kukua, lakini bado ile hali ya kutafuta ile nafasi ikaendelea. Alipo baba alipokaribia kufa. Sasa bahati nzuri ya Yakobo mama yake ndo alikuwa anampenda kuliko Esau. Haleluya. Kwa hiyo mama na Yakobo lako likawa mmoja. Mwambie jirani yako mpende mama yako. Ana mambo atakusaidia. Hata kama hayupo yoyote ambaye ni mama yako, mtriti vizuri. Wamama ni wana vitu vyao vidogo vidogo, wewe hujui tu. Haleluya. Wanaweza kukufichia kakitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nakumbuka kuna wakati mamangu tulipokuwa wadogo wadogo, watu wengine ni wakorofi korofi, hawafanyi kazi, hawafanyi nini. Sasa akikupakulia chakula unashangaa kule chini kakuzamishia vinyama vingi vingi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo juu unaona kama kinyama kimoja kimoja. Unashangaa ukianza kupiga hivi, kuna nyama nyingine unazibana kimya, watu hawajui, unaendelea kula nyama. Haleluya. Ndivyo mama walivyo. Ukifanya vizuri anakufanyia vitu fulani fulani. Haleluya. Ehe. Kwa hiyo Yakobo akaitwa na mamake akamwambia, unajua hapa sasa tunafanyaje? Huyu mzee karibu anafanya nini? Anaondoka. Haleluya. Kwa hiyo wakafanya mbinu, kwa sababu mwili, tunaambiwa mwili wa Esau ulikuwa na nini? Na manyoya manyoya, yani alikuwa na mwili wa Kama ana nywele nyingi. Kwa mtu hata kama alikuwa ni kipofu akimshika hivi, anajua huyu Yakobo, anajua huyu ni nani, ni Esau. Kwa mama akasema hiyo haichi, yani sio shida. Ngoja nikutengenezee kasweta fulani hivi kana kukuwa na manyoya manyoya afu utakavaa. Akamvalisha, akaenda kwa mzee pale, na mzee kwa sababu yuko katika hali ngumu haoni, wewe ni Esau, wewe ndio mimi baba. Sasa niandalie windo zuri ili nitamke neno. Ndio baba, nakuja sasa hivi. Mbio akaandaa windo akaleta pale, mzee akatamka baraka za mzaliwa wa kwanza zote. Haleluya. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Unaona jamaa anapopambana. Anakuja Isaka baadaye, na anakuja Esau baadaye, too late. Pakawa mashindano makubwa sana. Mama akamwambia sasa hapo unajua mwanangu imeshakuwa shida. Imeshakuwa so. Sasa hapa ondoka, nenda kwa mjomba wako nani? Labani, ukakae huko huko mpaka mambo yatulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda kule Yakobo bado akacheza mchezo ule ule. Haleluya. Japo kama alidanganya lakini yeye mwenyewe akamdanganya. Sisi tunajua miaka 7 ya kwanza akatumikia, anampenda nani? Anampenda Raheli ambaye ni mdogo. Wakambania, tukamwambia umedanganya huko, utaona na hapa kitakachotokea. Sasa ndoa za zamani ilikuwa kama ukishalipa mahali kama hivyo, binti unaletewa tu usiku kwa usiku. Ukiamka asubuhi ni mke wako. Kuja kucheki asubuhi mbona sio yeye? Anamwambia ndio hapa hawezi kuoa mdogo kabla ya mkubwa. Kwa hiyo kama ni hivyo mzee umempenda sana Raheli, piga tena 7 nyingine. Akapiga miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwishoni sasa na yeye akasema hapa anataka kumfanyia yule mjomba wake. Si unajua ni mifugo. Akapata sijui maarifa gani, sijui mbuzi akichanganya hivi wanakuwa madoadoa, akapata mifugo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo hali ya Yakobo bado jina likabakia Yakobo. Haleluya. Bado jina limebakia Yakobo mdanganyifu, lakini kuna ahadi mbele, ataipataje na jina ni mdanganyifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki kwenda kwenye maandiko sana, maana najua ni maandiko ambayo tunayafahamu. Tunajua ile safari sasa amepanga kwamba anarudi kupatana na Esau. Haleluya. Ameongoza wake zake, watoto, mifugo na kila kitu. Tunakumbuka alifika mahali akalala, wao wametangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali hapa ni lango la wapi? La mbinguni. Haleluya. Na jamaa mmoja akajitokeza, ndio malaika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia wakapigana naye mpaka kuna kucha, anamwambia ni lazima ufanye nini? Unibariki. Lakini itakubarikije wewe Yakobo mdanganyifu? Umebeba jina la udanganyifu. Majira yamefika kwamba ni kweli ni haki yako kwamba wewe ndio umepokea baraka zimetoka kwa Ibrahim, zimekuja kwa Isaka, zinatakiwa zije kwako, lakini kwa jina la udanganyifu inakuaje? Ndio yale mapambano yakapambana na malaika mpaka karibu kuna kucha, na akamwambia sitakuacha mpaka unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua neno lililofuata pale kwamba wewe sasa utaitwa nani? Israeli. Maana umepambana na Mungu na wanadamu na umeshindwa. Haleluya. Na baada ya pale ndio taifa limeundwa Israeli na uzao wake zile kabila 12, akaendelea mpaka leo tunasema ni baba wa agano, Ibrahim, Isaka mpaka Yakobo. Yakobo lakini ya sasa hivi si Yakobo mbaya ya mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumeenda kokote? Tunaangalia misingi. Kuna misingi fulani uliotoka nayo mahali, huwezi kwenda kiwango kingine mpaka ile misingi ibomolewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza kwamba katika familia zetu mara nyingi hata wazazi wetu huko nyuma, saa nyingine kwa kutokujua ni ujinga. Amezaa mtoto anasema eneo hili lina wachawi sana, ngoja nimpeleke kwa mganga akazindikwe. Lakini yule mganga ni mjumbe wa shetani, anachokifanya ni uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati nilisikia hadithi moja hapo Morogoro kwamba kuna mama alihangaika sana kutafuta mtoto, akahangaika huko na huko na huko, mwisho akaenda kwa mganga akamwambia hii ni kazi ndogo, lete hiki lete hiki utapata mtoto. Ni kweli akazaa mtoto. Lakini binti yule aliyekuwa anamsaidia kazi, wakati sasa ameshaanza kwenda kazini, anasema kuna wakati tunaenda unamchungulia mtoto labda ameamka kimya kimya, akienda kimya kimya akimchungulia anakuta nyoka, sio mtoto. Anarudi nyuma nyuma, akija saa nyingine anakuta mtoto. Akavumilia akasema hivi ni macho yangu au nini? Ikabidi amwambie yule mama, mbona mimi mtoto saa nyingine nikiendaga nikinyatia simkuti mtoto hapo kitandani nakuta nyoka. Akamwambia kweli, akasema kweli. Mama yule naye akanyatia, kunyatia kweli akakuta nyoka, akapiga makelele. Ikawa tena sasa kila kitu kimekuwa wazi kwamba huyu mtoto si mtoto, ni nyoka, lakini amewekwa katika mazingira ya nini? Ya kipepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana mtu akikua sio mwanadamu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Majina yetu tuliyopewa tunajua kwamba wazazi waliwaza nini. Nani hapa anajua maana ya jina lake? Bwana Yesu asifiwe. Tena jana nilipokuwa najifunza somo hili nimegoogle, hata ukigoogle hata wewe Manka unajua ni jina la Kichaga, lakini Manka liko ni jina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maana ya jina lako, kwa nini mzazi alikupa hilo jina? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Tulikotoka, majina ni sehemu tu, lakini misingi mingi tulikotoka. Haleluya. Na wengine hapa ni watu wazima, kabla tujamjua Mungu, labda tulienda kwa waganga, tukasema huko vitu, tukapeleka sadaka huko. Hiyo ni misingi, lazima ifanye nini? Ibomolewe. Hatuwezi kwenda level nyingine mpaka msingi fulani ubomolewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukabarikiwa mpaka level fulani ukashangaa hapo hutoki. Bwana Yesu asifiwe. Kila unapambana hapa, kwa nini sitoki hapa? Kuna shida gani? Kuna agano limesimama hapo, ni lazima lifanye nini? Liondolewe. Ndicho ambacho Jabesi anatutafakarisha siku ya leo. Yapo majira mapya yanakuja mbele yetu, lakini kama kuna misingi ya uharibifu hatutavuka. Jabesi alipogundua akasema, Mungu wangu hapana, hebu niongeze, panua hozi yangu, niongezee, nibariki, nibadilishe, niondolee huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Ile huzuni mamangu aliyosema ni huzuni imenitanda, nisiende nayo, siwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie, mtu ambaye una huzuni, unaweza ukawa una baraka kweli? Una huzuni hata ukiwa na vitu vingi, unakula umekunja uso. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie na jirani yako, nao ukiwa unakula unachangamka. Haleluya. Unanuna mno. Yaani kutafuta hela majanga, umepika chakula chako kizuri unakula kwa mawazo. Shida ni nini? Hasa wamama ukipakua unasema sasa mboga jioni itakuwaje? Jioni itajiangalia yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakula mno kwa mawazo, ndio maana wengine hata hawanenepi. Mimi nashangaa mtu unakula toka Januari mpaka mwezi wa 11 hujaongeza hata kilo moja. Hiyo chakula kinaenda wapi? Si bora tu ufunge tujue moja. Bwana Yesu asifiwe. Unakula kwa mawazo. Yaani ukila kuna nungunika. Yaani sijui bei zimepanda za chakula, kweli kimepanda. Sasa si ule kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, chakula kina chumvi nyingi. Sasa amua moja. Kama kina chumvi acha au kula. Sio kina chumvi, yani chumvi, chumvi, chumvi. Hakijaiva, hakijaiva. Yaani hapa si havijakolea, havijakolea. Usijitie huzuni. Mwambie jirani yako hebu kula. Mhubiri anasema kula pia ni karama. Si ndio? Kula chakula pia ni karama. Kula kwa nafasi, kula kwa kufurahia, kula kwa kuchangamka, kula diet nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Changanya changanya chakula. Haleluya. Kuku ni bei kubwa, lakini hata kipande cha kuku si kinauzwa 2000 jamani. Kula siku nyingine kuku, si ndio? Samaki si wapo 1500. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tusikae na huzuni sana ndani ya kanisa walokole, yani hapa tuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi juzi juzi hapa nimeamua, yani kama hata nani, juzi tulikuwa na kikao na watu wengine pale Mito ya Baraka, nikamwambia tukutane hapo Tiffany Hotel ghorofa ya 9. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pale, si tumeagiza box moja la juisi, tumekunywa wote. Kwani shida ni nini? Lakini tumekaa mahali ambapo watu hawaingii wanapaogopa. Na sisi tumeenda kukaa. Siku nyingine unaenda tu mjini, tembea, nenda pale Kilimanjaro Hotel. Maji haya ya nani ya 500 yanauzwa 2000. Toa 2000 kunywa polepole, pata upepo wa pale na upako ule wa kihoteli, unatoka. Shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna vitu vinatuvuta chini, si kwa sababu sijui ni nini. Kuna namna, kuna wigo fulani lazima upite. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ushamba fulani lazima uondoke. Haleluya. Hata Mungu katika Biblia kuna wakati alikuwa akitaka kutajirisha watu au kuwapa watu vitu, alikuwa anawaambia nenda Misri. Haleluya. Kwa nini? Misri ni mahali pa shetani, lakini palikuwa na ustaarabu, palikuwa na elimu, palikuwa na maarifa, palikuwa na utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu mwenyewe aliambiwa nenda Misri. Akaenda kule, yule mfalme akampa ng'ombe, akampa dhahabu, akarudi nazo akawa tajiri. Yusufu mwenyewe aliambiwa, Yusufu babake Yesu, nenda na mtoto Misri. Na Yusufu yule mwingine wa Yakobo aliambiwa nenda Misri. Alienda Misri ya waziri mkuu. Baada ya pale ndugu zake walipokuja akapewa eneo kabisa kubwa linaitwaje? Mmesahau. Farao akamwambia ili eneo lote la kwako kaa na ukoo wako. Ndiko Waisraeli waliposeto mpaka Musa anapokuja kuwaondoa. Haleluya. Kwa kuna namna unatakiwa kwenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unatakiwa kujifunza hata kwa watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tujifunze, kuna vitu vingine wanatuzidi. Kuna maarifa mengine yako kwao, hasa kwenye maeneo ya uchumi, kwenye biashara na vitu vingine yapo, maarifa yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa kuna vitu ambavyo vya kimsingi vinaweza vikatuzuilia tusifike. Vingine tumefanya wenyewe kwa kujua, kwa kutokujua, vingine wametufanyia wazazi wetu. Lakini siku ya leo tunadili na swala la jina Jabesi aliyezaliwa kwa huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na mimi hapa nina simu, jana nilifanya majina machache machache, ninaweza nikawaambie. Haleluya. Mimi mwenyewe kwa mfano nilipogundua jina langu manake nini Kiebrania, nimeanza kulitamka na nimelichukua kama sehemu ya maisha yangu. Edna manake rejuvenation. Kurejuvenate manake ni kitu ambacho wale waliosoma geography labda nani amesoma geography secondary? Tunaye. Ulisoma geography? Mtakatatu. Maana amkawi. Geography, kwenye geography mkisoma mito, hasa mito. Mito si unakuta kuna mito saa nyingine inaenda inapotea. Sasa kurejuvenate maana yake mto unaenda unapotea afu unafufuka. Yaani kama mimi yani sitakufa yani. Yaani nikikaribia kufa hivi nafufuka. Nikaribia kushuka chini napanda juu. Nikitaka kukonda hivi na nenepa. Yaani ndio hicho. Kwa hiyo nimechukua leo neno nikasema kumbe hii this is a beautiful name. Kwa hiyo mimi mambo yangu yakitaka kuharibika naambia wewe sifagi mimi hivi. Yaani sifi. Sipotei kwa sababu ni kitu ambacho kimebebwa kwenye jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninataka na wewe siku ya leo hebu pata picha kwamba mzazi wako alikuwa anamaanisha nini alipokupa jina hilo. Bwana Yesu asifiwe. Niliandika hapa majina machache. Kwa mfano Jeni. Jeni manake God is gracious. Yaani Mungu ni wa nini? Ni wa rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Joyce, Joyce manake Lord, Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani mwingine hapo? Beatrice manake blessed one. Yaani aliyebarikiwa. Una habari hiyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitafute hata Mtei. Msifikirie kwamba Mtei kwa sababu ya Kichaga itakuwa hamna. Mtei pia ni jina. Bwana Yesu asifiwe. Naona hapa simu yangu inaleta shida. Joshua, unajua maana yake nini? Jana ulikuwa unasema sijui nani assignment yangu imeanza wapi. Joshua maana yake Mungu anaokoa. Una kazi ya kuokoa watu. Haleluya. Una kazi ya kuokoa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio jina lako. Haleluya. Sijui nilimpata mwingine nani hapo nilisearch. Manka manake mtu ambaye mtendaji wa kushoto. Left hander. Yaani unajua mtendaji wa kushoto manake ni mtu msaidizi ambaye anasaidia mtu mwingine. Na wala hiyo Manka sio kwamba hata imetokea Uchagani, imetokea Ulaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaye manake moyo, heart, desire, destiny. Ndio manake tunaye. Bwana Yesu asifiwe. Susan ni jina la Kiebrania, maana kwa Kiebrania wanaita Shoshana. Yaani ungekuwa Suzy hayupo leo. Angekuwa amezaliwa kule Israel angeitwa Shoshana, manake lili, ua. Hilda manake aliyejificha au battle woman, mwanamke wa vita. Salome manake shalom, peace, amani. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine? Naona nilipata majina machache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunaanza kuona kwamba hata kama wazazi wetu hawakujua, lakini jina linabeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu mwenyewe tunaambiwa kwamba kwenye ile Injili ya Mathayo kwamba mtoto atazaliwa ataitwa nani? Emmanuel. Kwa nini? Kwa sababu Mungu pamoja na wanadamu. Malaika anamkuta mama yule Maria anamwambia mtoto huyu utamuita Yesu. Kwa nini? Yesu manake nini? Ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Si unaona majina yanapokwenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe alipokuwa anamalizana na Petro akamwambia Simoni Petro, wewe utaitwa nani? Mwamba ndio, lakini jina gani? Kwa Kiebrania alitamkaje? Kaangalie vizuri. Ni mwamba kweli, ni jiwe kweli, lakini kwa Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa manake ni manake sio kwamba leo naenda kubadilisha jina. Leo ira ya kuvuka, nina haja ya kwenda machoni kwa Bwana. Haleluya. Hapa Jabesi hatukuona kama amebadilishiwa, lakini lile jina alienda machoni kwa Bwana akasema hapana, kwa hali kama hii unavyoenda kuniongeza, siwezi kwenda na hii huzuni. Siwezi kwenda na huku kushindwa. Sisi kwenye familia kuna mtu mmoja anaitwa Matata, matatizo, sijui sikujua.
Hata huzuni yupo, huzuni hivyo hivyo. Mamake akamwita huzuni. Mateso, Shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja jamani. Kwa hiyo Jabez anatufundisha katika majira mapya ni wakati wa kuangalia foundations, tulikotoka wapi, kitu gani kitatuzuilia tusiingie pale. Na ulimwengu wa roho ni wa kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bartimayo alipoambiwa jitie moyo, Yesu anakuita, kitu cha kwanza alivua lile koti akalitupa, alafu ndo akaenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maana kubwa sana. Yule mtu amezaliwa kipofu, amelivaa lile koti likaambatana na upofu wake. Sasa anapoenda kwa Yesu siendi tena na lile vazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 61 Yesu anasema kwamba nimepakwa mafuta kuja kuwahubiria watu walioteseka, waliovunjika moyo habari njema na kuwapa mavazi mapya ya sifa. Maana kuna mavazi mengine katika ulimwengu wa roho tumevaa yana utukutuku, kuna mavazi mengine tumevaa yametoboka toboka, kuna mavazi mengine tumevaa ni machafu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kama watumishi wa Mungu hapa waombaji, kuna siku unaweza ukajikuta umevaa vazi chafu katika ndoto, ujue hapo kuna mahali umepita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma katika neno la Mungu Joshua, sio Joshua huyu wala Joshua yule wa Musa. Kuna Joshua wakati alikuwa katika zamu ya kuhani. Sasa alifanya mambo ambayo si sawa sawa. Ina maana kwamba alikuwa kuhani lakini alikosea. Biblia inasema wakaenda kujiwakilisha machoni kwa Mungu. Yaani malaika wa Mungu wakaenda kujiwakilisha na shetani akaenda akasimama kulia kwa Joshua kumpinga kwa sababu vazi lake lilikuwa ni chafu. Haleluya. Haleluya. Sasa katika level kama hiyo, ukiwa na vazi la namna hiyo huwezi kuvuka. Biblia inatuambia kwa sababu ya mamlaka Mungu alionayo, akamwambia malaika, mbadilisheni hilo vazi, mbadilisheni mavazi mengine. Akavalishwa mavazi mengine, shughuli ikaendelea. Kwa maana kwamba shetani anajua kwamba huyu Mungu ni Mungu mtakatifu. Kwa hili wewe, Mungu anataka kukupa, lakini hapa uvuki. Kama ni baraka itabaki hapa inaning'inia tu hivi. Haifiki mikononi mwangu, haidhihiriki katika maisha yangu kwa sababu kuna kikwazo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo neema ya Kristo iko mahali hapa. Siku ya leo nguvu ya Roho Mtakatifu iko mahali hapa kwa ajili ya kutufungua, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kutufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi tulikotoka, lazima atufanikishe, lakini kuna vitu ambavyo hatuwezi kuingia navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mavazi ambayo hatuwezi kuingia nao, kuna tabia ambazo hatuwezi kuingia nazo, kuna majina, kuna uvuvio fulani ambao hatuwezi kuingia nao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana ni wachawi washirikina, inawezekana ni wazazi, mtu yoyote mwenye mamlaka aliyefanya kitu wewe bila kujua, haijalishi, hutaweza kuvuka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo mchana huu maombi yetu ni kwenda kumwomba Mungu huyu mwenye nguvu na mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Aweze kutufanyia jambo, kuna mahali tuvuke. Sana sana tukianza katika eneo la jina. Jina lako linatabiri nini? Jina lako linasema nini? Jina unaloitwa. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wale wamama ambao tumezaa watoto kule mbinguni au katika ulimwengu wa roho hawajui habari ya mama Nazieli, haijulikani huyo mtu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Jina lako unaliambatanisha na utendaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunamuelewa Roho Mtakatifu mchana wa leo. Kuna mahali anataka kutuvusha, lakini kuna misingi mingine tulionayo haiko sahihi, haiwezi kuhimili kule tunakokwenda. Ni kama nyumba unataka kujenga ghorofa, lazima msingi ujenge wa ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujenga msingi mwepesi ukapandisha ghorofa, litaporomoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na sisi ni hali kadhalika, pale tulipojengwa msingi kama ni safi na imara, tutaenda juu sana. Lakini kama msingi ni mbovu, tunaenda hapo tunayumba. Haleluya. Zikifika labda 500,000 basi lazima ziishe. Yaani kutoboza kufikia hapo milioni ni kazi, haifiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baraka fulani unaiendeni karibu vile unaenda kupokea kwamba ule mzigo sasa umekuja, ukifika unasikia yule mwenye mzigo amesema tena amehairisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unauza kitu, yani unatangaza sasa, yani kinakipenda kesho tu unakuja kulipa. Kesho imekuwa kesho, miaka inapita, hata kuuza kitu chako mwenyewe inakuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna uzoefu, kuna mtu ambaye anasema ninapata pesa, pesa kweli ninaiona ni hii hapa, lakini niulize nimefanyia nini, siioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani kinazuilia? Mungu wetu ni Mungu wa baraka, anataka tubarikiwe, anataka tuinuliwe, anataka tufikishe juu, lakini ipo kanuni ya kiroho. Tukague misingi tulikotoka. Na saa nyingine tutafakari hata katika familia zetu. Utakuta katika familia labda kuna kitu kinaendelea, shangazi ilikuwa hivi, baba ilikuwa hivi, Dadangu ilikuwa hivi na mimi imekuwa hivi. Hapa pana tatizo. Hapa kuna msingi ambao ni wa uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiangalie mwenyewe maisha yako. Mbona katika eneo hili kila nikifanya hivi, nikifanya hivi, nikifika hapa siwezi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikisema nitamtumikia Mungu siku mbili tatu naimba kwaya, siku ya tatu ya nne nimeshachoka siwezi. Nikisema Mungu namtolea sadaka, maana mimi ni kuhani wake, nikitoa fungu la 10 mwezi mmoja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu nimechoka siwezi. Nikitoa shukurani siku moja, siku ya pili siwezi. Nikitoa limbuko mara moja, mara tatu siwezi. Kwa nini? Kuna misingi gani ya kikuhani katika familia inayonizuilia? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengine wanapata wachumba, mchumba mpaka anakuja, anafanya kila kitu, ikifikia taarifa tu kwamba inafanyika hivi, kimya. Mwisho hapo hapo. Haionekani tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo zote ni misingi ambayo Bwana ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuiondoa, lakini inategemea na wewe ulichokielewa. Kama vile Yabesi akasema hapana, habari ya Yabesi kwa hapa ninapoenda sitaweza kwenda hivi hivi, ni lazima nimlingane Bwana, nimtafute uso Bwana aniondolee hii huzuni ili nipate kufanya nini? Kupanuka na kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame.